Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, leo hii tunakukaribisha kwenye kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Hivi tumeanza mada mpya tuliyoanza wiki iliyopita, na leo tunajadilia kurejeshwa kwa utawala. Na mpenzi mtazamaji, mada yetu haswa ya miezi mitatu inazungumzia kazi ama jukumu ya kanisa kwenye jamii. Hivyo basi katika miezi hii mitatu tutakujuza mambo makubwa makuu ambayo ni kusudi la Mwenyezi Mungu kwa kanisa na haja yake kuleta kanisa ili aweze kuwaambia watu ama kuelezea watu kwamba ni siku ambazo watu wanastahili kugeuka kwa sababu siku za mwisho zimefika. Pamoja nami ni walimu watakaotusaidia katika uchambuzi huu, na kwanza ni mwalimu wetu Mwalimu Zakari Kanari. Karibu mwalimu.
Asante. Nashukuru. Leo hii kwa niaba ya kijiji cha Kaisugu, maeneo ya Kericho, kilichonilea kama jamii, naomba kuwasalimu saa mzee Jones Bogonko pamoja na wale wengine walionilea katika imani na katika dunia nzima. Karibuni kwenye kipindi hiki.
Asante. Na pia tunaye wetu mwalimu Tabnacha Odor. Karibu mwalimu.
Asante. Leo ni kwa niaba.
Una kijiji pia.
Kwa hiyo mimi sina kijiji tu, na wasalimu watazamaji na ndugu zetu Waislamu ambao wapo katika hali zao za kumaliza mfungo na kuingia katika sherehe zile za Idi. Kwa hivyo popote mlipo na mnapoingia katika kumaliza nguzo hii moja ya imani ya Uislamu, tunawatakia heri katika yote ambayo mnapania kufanya.
Imani ya Uislamu. Asante. Nami ni wenu mwalimu Peter Sitati. Mtazamaji, kabla tuanze kipindi chetu, ningemwomba mwalimu wetu Tabnacha utufungulie kwa ombi.
Tuamini tuombe. Mtakatifu Baba uishie juu mbinguni, jina lako litukuzwe na lihimidiwe. Na kushukuru kwa kuwa nasi katika kipindi hichi kizima na hadi siku ya leo tena umeona kwamba ni vyema tusimame hapa pamoja na mtazamaji tuweze kuelimishana kupitia katika maandiko matakatifu. Napoingia katika kuyanukuu na kuyaelewa mafundisho haya ya siku ya leo kuhusiana na utawala unaorejeshwa, hebu Bwana utupe usikivu, utupe unyamavu na uelewa wa kuelewa yote ambayo yataweza kupitishwa mbele zetu siku hii ya leo. Kuwa na mtazamaji pamoja nasi kuanzia sasa hadi tamati, ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Asante walimu. Mpenzi mtazamaji, kipindi chetu hiki kinakuja kwako Ijumaa jioni. Kuna watu wanasema wanakitizama ama wanatizama marudio Jumamosi asubuhi, wanauliza kipindi chenu mbona mnasema jioni njema? Wanashangaa vipi? Tunakileta jioni Ijumaa saa 1, alafu kinarudiwa asubuhi Jumamosi saa 1 asubuhi. Na walimu wetu, tulikuwa kule wiki iliyopita, nilikuwa kule Kabete Polytechnic, nasikia inaitwa Kabete Technical or National
National. Imekuwa sasa national, ilikuwa technical, sasa ni Kabete National Polytechnic.
Kabete Polytechnic.
Ndio.
Mkasalimiwa sana na rafiki zangu wana Webster Otuga, Wesley Marwa.
Amina. Aha.
Kuna msanii mmoja anaitwa Lydia Scarlett Nyairabu, akasema ni wa
Scarlett Nyairabu. Asante. Ana mtindo wake special wa kuimba.
Tumezipokea.
Haimbi kama watu wengine. Namuelewa.
Akasema niwape salamu zake.
Asante.
Tumezipokea.
Kurejesha utawala. Mwalimu, Mungu alipowaumba wanadamu katika Mwanzo 1:26 mpaka 28, akasema na tumuumbe mtu kwa umbo letu, kwa mfano wetu. Sasa hapo nafikiri tunatambua ule utatu mtakatifu.
Ndio.
Ingawa kuna watu wanasema Roho Mtakatifu si Mungu. Sasa sijui hapa tutasema vipi. Anasema na tumfanye mtu kwa umbo letu na kwa mfano wetu. Alafu anasema ili atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wote kondeni na kwingineko kote, hayawani huko
Baharini, ndege wa anga. Hewani na wanyama wote.
wote, kwamba awe mtawala juu yao. Pia tuna mimea na tuna nchi haswa. Mungu akampa utawala. Lakini naye shida ilikuwa kwamba hapo kulikuwa na shetani pia amekosea kule mbinguni. Katika Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 7 mpaka wa 9. Nasema yule joka wa zamani aitwaye shetani na ibilisi akaleta shida mbinguni, akatemwa, akafukuzwa, akaanguka huku chini. Sasa ukisoma katika Yohana 8, najaribu kujenga msingi tu.
Ndio.
Yohana 8 mstari wa 44, Yesu anakatibu anasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Ni wa baba yenu Ibilisi.
Ibilisi.
Nafikiri nitaisoma maandiko yako mwalimu ni madogo na mimi mzee. Ninyi ni wa baba yenu, anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Sijali, Biblia vijana.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Sasa tunakuta kwamba Mungu ama katika Yesu anamtambua shetani kuwa mtawala wa dunia hii.
Ndio.
Na hali hii imekuja wakati Adamu ambaye alipewa utawala mwanzo
Ndiye awe mtawala. Amepokeza
amepeana ameipokeza kwa nani? Kwa shetani.
Kwa shetani.
kwa shetani.
Hivyo basi shetani akawa mtawala wetu, na hata yule muovu yani. Sasa alipochukua utawala, ukisoma Wakorintho wa pili 4:4 anasema na Mungu wa dunia hii. Sasa hata haitwi mtawala ama anaitwa Mungu wa
Amewapofu. Ndio.
Mungu wa dunia hii.
dunia hii amewapofusha macho. Sasa tukiangalia katika mazingira hayo ya Wakorintho wa pili 4:4 tunakuta kwamba kumbe basi shetani kachukua utawala wa nchi.
Ndio.
Na Yesu alipokuja kuikomboa nchi hii, unajua pale kwa majaribu alipokuwa wanajaribiana katika Mathayo 4 mstari wa kuanzia mstari wa 8 hapo kwenda, shetani anamwambia basi nimejua kwamba, unajua hakusema haya lakini tunajua ndivyo yanamaanisha. Ninajua kwamba umekuja kuikomboa nchi.
Nchi.
Sasa mimi ni sujudu tu, ni kuachie kila kitu badala ya kutandikwa viboko kama vile Isaya alisema utatandikwa, Isaya 53.
Nakupa njia fupi. Udhihakiwe.
Udhihakiwe, utemewe mate, uwekwe kofi, makofi na hawa watawala wa dunia hii.
Nakupa njia mkato.
Sasa kumbe basi akaja kuonyesha kwamba yeye ndiye mtawala.
Kweli?
Lakini wapendwa, tunakuta kwamba kumbe Yesu kaja kufanya tofauti, kuja kurejesha utawala wetu kwa ulimwengu huu.
Amina.
Mwalimu, nafikiri kwa ufunguzi tu.
Mwalimu, nadhani pale tu katika ufunguzi tu nioanishe na juma lililopita wakati ambapo tulikuwa tumekaa tukaongelea kwamba kurejeshwa kwa ama kufanywa mambo yote kuwa sawa ama kurejeshwa kwa ile hali nzuri ya mwanadamu.
Ndio.
Na tukagundua kwamba tulipokuwa tukipitia somo hilo kwamba mwanadamu akapoteza ule uwezo wa kuwa na ule umbo ama mfano wa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kisha leo tunaingia tena tunagundua kwamba si tunaingia sasa ndani zaidi, tunagundua kwamba si umbo tu alipoteza, bali alipoteza pia uwezo wake.
Ndio.
Na umeiweza kuweka vizuri kwamba alipewa uwezo wa kutawala kila kiumbe ambacho kilikuwa kimeijaza dunia.
Dunia.
Lakini kwa sababu ya shetani akakuja akaweza kumdanganya, akamfitini mwanadamu, na mpaka sasa tuko chini ya himaya yake ya shetani, kwa sababu tulikataa sisi kazi ambayo tulipewa sisi.
Ya shetani.
Kama mwanadamu angekataa vishawishi vya shetani, tungekuwa bado sisi ndio tunatawala ulimwengu.
Tungekuwa bado utawala. Mwalimu Kanari, tunakuta kwamba ukiangalia katika Danieli 7 kuanzia mstari wa 13 na pia Danieli 2 mstari wa 9 pale, tunaambiwa kwamba kuna ufalme utakaokuja kuondoa falme hizi za dunia.
Naam.
Nafikiri kidogo tu tupe.
Asante. Danieli hapa anakatibu kwamba kuna falme ambazo zilikuwa zinatawala dunia, na katika falme hizi zote zimekwisha fika mwisho.
Danieli 2.
Akasema kuna ufalme mmoja tu utakaokuja ambao haujatengezwa kwa mikono ya mwanadamu, na utakuwa ni mfano wa jiwe ambao utagonga falme hizi zingine zote na kuondosha milele.
Ndio. Gonga falme hizi zingine.
Sasa katika hali hii Danieli anajaribu kusema kwamba ukombozi wa mwanadamu utapatikana kupitia umwagaji wa damu wa Kristo.
Ndio.
Hakuna ambaye atamwaga damu tena baada ya Kristo. Kwa hivyo anataka kumrejesha mwanadamu katika hali aliyoimbiwa ya utawala ile yake ya mwanzo.
Ya utawala. Sasa mwisho basi ufalme wake utakaposimama, hata sisi ambao tumemkubali tutakuwa hata katika hali ya kuwahukumu malaika.
Naam. Hakika tutakuwa
Sasa ufalme tutakuwa tumerudishiwa sisi.
Ndio.
tumerejeshewa, na sasa yale mamlaka tuliopewa ya utawala yatakuwa hakika mikononi mwetu.
Aha. Amina. Sasa sisi basi katika kuumbwa kwetu, Mwalimu Kanari, tuliumbwa kutawala.
Naam.
Ndio.
Endelea mwalimu.
Ni kweli. Nashukuru. Unajua nimejaribu kuwatazama watu wanaoitwa atheist.
Ambao hawaamini.
Niseme na wao kidogo. Hawaamini kwamba kuna Mungu.
Hawaamini kwamba Mungu yupo.
Hawaamini. Lakini kuna mmoja hapa ambaye katika kutoamini kwake siku moja akatafakari, akaona kweli na mume na watoto na lishe, akaona kweli mambo haya yanaweza kuwa kiajali ajali. Sasa nataka kumwasa tu katika kitabu cha Zaburi 14 mstari wa kwanza.
Mm.
Mara nyingi tunasoma nasema mpumbavu amesema moyoni
Hamna Mungu.
Hamna Mungu.
hamna Mungu. Na tukisoma hivyo wanakasirika kwamba hiki kitabu cha Biblia hakifai.
Mm. Mm.
Kinawakejeli.
Lakini hakika mtazamaji, ni kwamba Mungu yupo. Na sasa katika mipangilio ya mwanadamu, utawala huu ambao sisi tumeumbiwa, mwanzo tu katika kujenga hoja hii ni kwamba Yeremia 1:5 anasema mimi nalikuchambua wewe, na baada ya kukuchambua nikakuumba kwa kusudi.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Kusudi lenyewe ni kuwa mtawala, kupeleka huu ujumbe.
Kweli.
Hasa wanadamu wameharibu kidogo mpangilio wa Mungu.
Mhm.
Hasa hebu tusome kitabu cha Zaburi hicho 8:3 hadi 8 pale, lakini mimi nitasema kwa muhtasari tu.
Mm. Zaburi 8. Mm. Mm.
Mtunza Zaburi anatoa orodha ya jinsi ambavyo Mungu anataka kufanya mambo.
Kweli.
Orodha yenyewe inaanza hivi kwamba kuna Mungu ambaye ni mtawala, naye katika utawala wake akaona vema amfanye mtu mume na mtu mke.
Mm. Mm.
Lakini kabla ya hapo ana malaika, viumbe ambao wana ukuu.
Mm.
Kwa hivyo Mungu anapotawala dunia yote anawapa malaika nafasi ya kutawala pia, na chini yao amewekwa mwanadamu ambaye ni wewe pamoja nami.
Mm. Mm.
Na alafu kisha chini yetu wamewekwa wanyama, wakawekwa mimea wa kondeni na kila aina ya kitu kilichoumbwa.
Mhm. Mm. Ndio.
Sasa huo ndio mpangilio wa Mungu. Lakini mwanadamu anaanza hivi, yeye anakuwa ni juu ya Mungu, anasambaratisha kila kitu.
Mm. Mhm.
Anapokuwa juu ya malaika kila kitu kinasambaratika.
Mm.
Au utawala wa wanyama pamoja na mimea wa kondeni wanapokuwa juu ya mwanadamu, basi inakuwa ni hatari. Kumbe Mungu ana mpango wa mwanadamu jinsi anavyostahili kutawala.
Mhm.
Niweze kusema hivi, yeye mwenyewe anasema katika kitabu hicho cha Wakorintho wa kwanza, ukisoma 14:30, anasema na mambo yote yafanyike kwa mpango.
Mm. Mhm. Ndio.
Yaani Mungu wetu si mtu shagalabagala. Ni mtu ambaye anajua.
Mstari wa 33 mwanzo ndio unasema vizuri, anasema Mungu si Mungu wa machafuko.
Asante. Ana taratibu zake.
Mm.
Kwa hivyo kumbe mwanadamu ameumbwa ili afuate taratibu za Mungu. Kwanza Mungu ndiye mtawala, ampe heshima za utawala, na malaika hawa ambao ni walinzi wetu, malaika ambao wanatuongoza kila siku katika hali zote hizi.
Mhm. Ndio.
Kisha sisi sasa tutakapochukua sehemu yetu, bila shaka baraka za Mungu zitakuwa. Sasa tatizo ni kwamba mwanadamu hajafahamu yeye yuko sehemu gani. Hapo ndipo tatizo.
Mwalimu Tabunacha. Nafikiri alafu ufungie, nafikiri kwa kuongezea na mambo ulionayo pia ufungie katika Zaburi 138.
Ameingia.
Najua. Endelea mwalimu.
Ameingia kwamba mwanadamu hajui wala amepoteza ile maana. Wazungu wanaita ama amepoteza matakwa yake, kujua hasa jambo ambalo linampasa kufanya.
Mm. Alivyoumba mwanadamu, alikuwa mwanadamu alikuwa atimilize nini?
Kuna jambo alikuwa atimilize, na jambo hili ambalo tunalipata katika 1:26, 28 Mwanzo, kwamba alikuwa anafaa alinde na awe kiongozi wa yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuumba.
Mm. Mm. Mwanzo. Mm.
Ndio hasa saa zingine pia ukiangalia hatutasema kwamba pengine aliumbwa ili, kwani Mungu mwenyewe hakuweza kulinda hivi vitu?
Mm. Mm.
Mungu mwenyewe hakuweza kuongoza wanyama na kuangalia kwamba mimea inakuwa vizuri? Kwa nini akaamua mwambie mwanadamu, wewe palilia hapa, hakikisha wanyama wewe umewapa majina, kazi kama zile.
Mm.
Kwa hivyo kuna kusudi mwanadamu anapawa pale, na wakati ambapo ameumbwa na lile kusudi, kusudi lilikuwa linafaa limuongoze, na ili kusudi lilikuwa linamuongoza kwa nani?
Kubwa sana kweli. Mm. Mm.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu anasoma vizuri katika 138 kwamba Bwana utatimiza kusudi lako kwangu.
Mm. Mhm.
Na mwalimu, hapa ndio panapata shika kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao watu wamesahau kusudi lao.
Mm.
Unaishi bila kusudi.
Mm.
Yaani wewe upo tu, siku zinasonga, zinaenda, zinarudi, wewe upo una kusudi. Na walifanya utafiti wanasayansi fulani wakagundua kwamba watu ambao wanaishi bila kusudi, wazungu wanaita purpose, ni watu ambao Maisha yao hapa duniani ni mafupi sana.
Mm.
Kwa sababu wewe unaishi, unakula mikate, unalala na yani haujui kwamba kesho kutaendaje.
Mm. Mm.
Kwa hivyo jambo
Mm.
Ukisema mikate unamaanisha chakula, sio?
nikisema mikate namaanisha chakula, kwamba wewe unakula na unarudi kulala, haujui kwamba kesho itakuwaje, unapanga utafanya nini kesho. Kwa hivyo lazima tuwe na kusudi, lakini kusudi kubwa zaidi si kazi.
Mm. Mm.
Mwalimu, hapo kwa Zaburi 138 msitari wa 8 anaposema Bwana atanitimilizia mambo yangu.
Mm. Mhm.
Sasa inamaanisha pia katika maisha yetu Mungu ana kusudi katika maisha yetu, kila mmoja wetu.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio
Sasa vile ulivyosema kwamba shida ni kwamba sisi hatuioni hiyo kusudi katika maisha yetu.
hatuioni.
Mm.
Alafu hivyo basi tunaishi maisha ambaye hayaambatani na kusudi la Mwenyezi Mungu katika maisha yetu.
La Mungu. Ehe.
Hapo ndipo tunapotelea.
Aha. Na sasa baraka zinatoweka.
Na nadhani hapa kama basi tungemfanya Mwenyezi Mungu awe kusudi letu
Sasa
Mm.
Aha.
katika maisha, nadhani kwa sababu hata mimi ukiniuliza kama
Mhm. Mm.
kijana na vijana wengine ambao wanatizama, wengine pengine tumekusudia mahusiano.
Mm.
Tunasema kwamba niko katika mahusiano, saa zingine anasambaratika.
Mm.
Yakisambaratika sasa si wewe umeisha.
Mm.
Kama ni mzee ametegemea kazi, kazi ikisambaratika si ameisha.
Mm. Mhm.
Lakini tafakari kama kusudi letu tungekuwa tunaishi kwa sababu ya Mungu. Ndio wakati fulani tulikuwa tunaongea na vijana wengine tunasema kwamba katika tu misingi tu ya mahusiano kwa tunaongea tunaambia mtu asikwambie kwamba wewe ni hewa yake, kwamba mtu hawezi pumua kwa sababu yako.
Mm.
Hukuumba umpendeze mwanadamu.
Mm.
Kusudi lako ni kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Mm.
Na wakati ambapo utagundua kwamba unampendeza Mwenyezi Mungu wala sio mwanadamu, nadhani utakuwa umepata kusudi la kuweza kuishi na kukaa katika ulimwengu huu hadi Kristo anapokuja akupate ukiwa mkamilifu.
Mm.
Mwalimu Kanari, hapo hapo tu kidogo alafu pengine tufunganye.
Naam. Mm.
Tunakuta kwamba hivyo basi mwanadamu kama aliumbwa kwa kusudi, mwanadamu anastahili kukaa chini kupanga maisha yake.
Mm. Ni kweli. Na vile vile niweze kusema kwamba huyu Mungu anasema aliniumba mimi mwanadamu niliyeitanishwa na jina lake kwa ajili ya utukufu wake. Alafu hapa Mungu anasema kwamba katika maisha uliopewa duniani bila shaka wastahili kupanga utakavyoishi. Usiishi tu kizembe kwamba huna habari maisha ya baadaye yatakuwa vipi. Wataalamu wanasema hivi, kuna maisha yale ya maisha changa, maisha ya utoto. Utatoka pale utaingia maisha ya ujana, na ujana ni moshi unapita, Bwana Tabnacha na vijana wengine. Kwa hivyo katika ujana huu umfanyie Mungu kazi. Mhubiri anasema ufurahie ujana wako. Kwa hivyo katika maisha hayo unapoyapanga,
Lakini katika mazingira ya uwepo wa Mungu.
Katika mazingira ya uwepo wa Mungu.
na ukumbuke unapofurahia basi utaletwa mambo haya yataletwa hukumuni.
Najua hapo unatupa mpenyo.
Kwa hivyo hapo bado ungali kwenye kipimo hicho.
Asante. Sasa iko sawa.
Hata kila neno unalolisema litupatupa litaletwa katika hesabu.
Ehe. Katika hesabu. Kwa hivyo mwanadamu umepewa kusudi la maisha yako. Zamani zile watu walivyokuwa wanakuwa wanasema jambo la kwanza anazaliwa mwanadamu, anaingia katika ndoa, kisha mwanadamu analala. Lakini sasa sisi ambao ni wana wa Mungu tuna mtunza Zaburi anasema tufundishe kuhesabu siku zetu ili tujue jinsi mpangilio utakavyokuwa. Ndio hujui utalala lini, lakini kabla ya kulala lazima ujue wewe utaingia katika jamii, wewe utalea watoto wako na maisha yako ya baadaye ya uzee. Utakuwa ombaomba au utakuwa mzee mwenye adabu ambaye unakaa na kutulia kumshukuru Mungu kwa maisha alokupa.
Mwalimu Tabnacha, katika Mwanzo 1:28 mpaka 26 mpaka 28
Ndio.
Mm.
tunaambiwa kwamba mwanadamu alikuwa aitiishe nchi.
Mm-hmm.
Nafikiri hebu tuletee maana. Unajua kuna neno utawala na kuna
Asante.
Mm.
neno kuitiisha nchi.
Kuitiisha. Mm.
Asante. Nadhani Biblia inaweza kutoa mwanga zaidi kamili kuhusiana na hili swala zima la utawala.
Mm.
Ndio.
Mm.
Na unapoingia ndani zaidi unagundua inaongea tu kuhusu kwamba ule utawala wa kujinyenyekeza, ama utawala ule wa kama unafanya ni kama nimesikia kizungu wanaitumia ili neno sana, servant leadership, kwamba unaongoza lakini si kwamba unaongoza Unaongoza kama mtumishi,
Mm. Mm. Kwa utumishi.
Mm.
kwamba wewe unaongoza wengine. Ndio hasa tunapoongea kuhusu kutiisha nchi.
Mm-hmm.
Hatuongei kuhusu utawala wa kimabavu, sio wa masumbwi.
Mm. Sio masumbu
Sasa mimi naongoza, unajua masumbu ya chuma, na haijaeleweka hata wakati wa Kristo.
ya chuma. Mm.
Wakati wa Kristo haikueleweka kwa sababu hata Waisraeli walitarajia mfalme ambaye atakuja kupambana na Warumi.
Mm.
Ile kwenu mnasema mundu khumundu.
Yeah.
Na hao ndio walikuwa manon.
Manon.
Kwa hivyo walikuwa wamejitayarisha kwa hilo jambo, lakini hawakugundua kwamba utawala huu ambao Kristo alikuwa anaongelea ulikuwa ni huu wa kutiisha.
Mm. Mm-hmm.
Ilikuwa ni jambo hili la kutaka kuongoza watu, kuonyesha watu kwamba tuna kazi ya kuweza kufanya.
Mm. Hebu tuchukue mfano katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 5 tunaambiwa kwamba kuna kitabu ambacho kimewekwa mihuri 7. Ile kizungu seal imewekwa 7. Sasa ikawa kwamba mbinguni kukasemekana ni nani atakifungua kitabu hiki?
Ikakosekana.
Yohana akasema hakukuwa na mtu yeyote mbinguni ambaye angeweza
Kukifungua.
Kukifungua.
kukifungua. Na kitabu hiki kilikuwa kimeandikwa ndani na nje, yaani kitabu cha Danieli. Kwa sababu ukisoma Danieli 12:4, Danieli anaambiwa funga kitabu ama funga unabii wa kitabu hiki mpaka siku za mwisho. Sasa zinafika siku za mwisho, huyu jamaa anaona kitabu kinafunguliwa. Kitabu hiki unajua kilikuwa kitamu wa mtu akila, lakini kikawa kichungu kilifika kiingia katika tumbo.
Kilipopika ndani tumboni.
Acha tusiingie huko, huko ndio kuna utamu wa Injili. Lakini tunakuta kwamba hapo ndipo Daniel, Yohana anasema kwamba kumbe kukawa na nani? Na simba wa Yuda. Unaona? Sasa Yesu anaonekana kama simba wa Yuda.
Simba.
Alafu ikienda mbele kidogo anasema lakini simba huyu anaonekana kama mwana kondoo
Mwana kondoo.
Mwana kondoo.
aliyechinjwa.
Amina.
Mwalimu Tabnacha, nafikiri hapa kuna ile umesema servant leadership, eh? Huyu ni simba wa Yuda, lakini amekuja kama mwana kondoo.
Mwana kondoo.
Amina.
Endelea mwalimu.
Amina. Mwalimu, kwa hivyo nadhani kuna lile jambo ambalo tunaliona, kuna ule ukali, kuna ule utawala, kwa sababu uwezo anao.
Uwezo anao.
Ndivyo hata tunasema mnyama ambaye anatawala mbuga za wanyama ni simba. Na pia ana ule uwezo wa kuweza kutawala. Ila pia unapomwangalia kondoo pia ni mnyama ambaye pia amejisalimisha, ambaye pia ana unyenyekevu fulani. Ndiposa watu wamebuni misemo ya Kiswahili kwamba mbona unakubali kufa kikondoo. Ni jambo ambalo limetumika kuonyesha ule kujishusha ama kujinyenyekeza kule kwa kiumbe huyu.
Ndio.
Kwa hivyo ndio hasa ambapo tunaambiwa kwamba mwanadamu anapewa ule umiliki ama ule uwezo wa kuweza kumiliki na kutawala ulimwengu, lakini anaambiwa kwamba hata anapohusiana na hivi vitu asilete ukatili ama asilete udikteta ama ubepari fulani, ila awe mtu ambaye anaweza uongozi wa kiimla hauruhusiwi.
Uongozi wa kiimla.
Ndiposa napendezwa na maneno ya Petero. Petero wa kwanza 5 mstari wake wa 2.
Ndio.
Niruhusu tu ninukuu hii.
Ni nzuri hii.
Inasema hivi: lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo na lile kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Kwa hivyo mnaona jambo ambalo linaonyeshwa pale, jinsi ambavyo unastahili kuwa umepewa utawala, umepewa mamlaka, unaongoza kikundi fulani. Lakini sasa haimaanishi kwamba basi umepewa mamlaka unakuwa sasa wewe ndio kiongozi mkubwa na unakuwa na ukatili fulani, ila lazima pawe na unyenyekevu, lazima pawe na ile hadhi ya kutaka kugundua kwamba nimepewa.
Asante mwalimu.
Asante.
Mwalimu Kanari, tunakuta kwamba mwanadamu huyu kapewa utawala wa nchi na vyote vilivyomo, lakini pia ameambiwa alime bustani, aitiisha, kuihudumia, kuilima, kuilinda, kuizungusha ugo.
Naam. Kweli. Aitiishe.
Unajua kuna mambo ambayo amepewa kufanya.
Kuyatekeleza.
Sasa unakuta yeye ni mtawala ndio, lakini kuna majukumu fulani ambayo hayaambatani na utawala. Sasa ndio hapo nafikiri inaingizia ule utawala wa kujitoa.
Wa kujitoa, ndio.
Endelea mwalimu.
Asante. Yaani Mwanadamu amepewa huo utawala, lakini haujaja tu hivi. Umekuja katika lugha hiyo nyingine tunasema with responsibility. Yaani kama wewe ni mtawala, una jukumu ambalo sharti
Una majukumu.
Kweli.
ulitekeleze. Na jukumu la mwanadamu ni la kuitiisha nchi na kuinenepesha, kuifanya ilete utukufu mbele za Mungu.
Ndio.
Yaani tangu zamani mwanadamu anastahili kulima, anastahili kupanda mimea, kufanya kazi kwa mikono yake.
Kufanya kazi.
Unajua Mungu huyu hakumweka mwanadamu awe kama robot. Alimweka pale ili aweze kufanya kazi kwa viungo vyake alivyompa. Sasa amepewa nafasi hii aifanye kwa niaba ya Mungu. Wajua ndio Mungu alikuwa na uwezo wa kusema basi shamba likalimike, linalimika.
Hata angekuwa anasema tunda njoo, tena njoo mdomoni.
Linafika. Lakini sasa kwa sababu ya utawala na majukumu, anamweleza mwanadamu ili uzidi kuishi vizuri, hii ndio jukumu lako katika dunia hii.
Linafika.
Sasa nataka kuileta katika masuala haya ya undani sana. Mwanadamu amepewa jukumu hilo kama baba wa nyumba.
Ndio kweli.
Wewe ni baba, umepewa jukumu la utawala, lakini pia kuna majukumu ya kufanya. Wewe ni mtawala nyumbani, leta chakula, mvishe mke, waelimishe watoto wako. Unajua kuna wanaume wengine ndio ni wazazi, ni akina baba, lakini wametekeleza familia zao, si watawala.
Si watawala. Wamevaa shati kwa miguu.
Aha. Tatizo. Yaani Mungu anasema wewe kama baba ni mfalme katika nyumba yako. Wewe
Niambie tena mzee.
Nasaha hiyo.
nashukuru. Wewe kama mama ni malkia. Na wewe mtoto, wewe ni bin au wanasema binti.
Vijana.
Yaani prince ama princess. Kwa hivyo kumbe Mungu ameweka tawala tawala, lakini likiwa na majukumu. Wewe mama fanya shughuli za nyumbani na kuna
Na kuna viwango.
Na kuna viwango.
viwango. Nashukuru.
Sasa unajua kichwa lazima kiwe kichwa.
Ehe.
Unajua kuna wakati ambapo watu huvaa longi kwenye kichwa. Kuna hapo kuna tofauti.
Nati imefunguka kiasi.
Kuna mahali si kamili.
Vivyo hivyo hata kijana sijamsahau naye ni maua.
Asante mzee.
Unajua mimi sasa kama baba wa Abi na Abel, sasa watakapokuwa inakuwa ni baraka, wanasema ni kama nyuta kwenye podo la baba.
La baba.
Nakwambia.
Kwa hivyo pia ninyi ni mbaraka. Mungu anasema katika hali ya utawala amewapa majukumu ya kumtukuza yeye, kuitiisha nchi na pia hata wanyama. Mwalimu, niruhusu niweze kuleta hoja hili katika Isaia 1 2 na 3.
Kwa haraka mwalimu. Ndio.
Anasema tazama, yule mnyama wa kondeni anamfahamu bwana wake na akimwita anaitikia, lakini mwanadamu hata hamjui Mungu wake.
Ndio.
Hapo ndipo tunapoteza utawala. Tuliambiwa kwamba tutakapomtii Mungu wanyama wa kondeni watakuwa chini yetu. Lakini sasa utampata mbwa anayetembea atakuuma kwa sababu wewe hujamtii Mungu wako. Unalima lakini mazao hayakui. Kwa nini? Maana utii haujatoka pale, utawala haujatoka pale.
Unajua hata umbwa kwako kama uipei chakula inaweza kukuuma hata mwenyewe. Yaani unajua sasa haufai.
Hata wanasema mbwa ambaye akiona hakuna chakula atahama.
Haufai wewe.
Yeah, anaweza kwenda kwa jirani.
Ndio.
Ili apate angalau lishe.
Anaitwa Simba, Simba wa jirani kwa jirani.
Asante.
Mtazamaji, nafikiri tumefika, tunataka kwenda mapumziko. Na mambo ambayo yanatokea hapa ni mambo matamu, usiende mbali. Mungu akubariki.
Asante.
Karibu tena mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya kwenye uchambuzi wa Biblia. Mtazamaji, kumbuka kwamba tunaendelea na mada yetu ambayo inasema kwamba jukumu la kanisa kwa jamii. Na leo tumeongelea juu ya kurejesha utawala. Ukienda Facebook, unajua watu wengi wanapenda kuangalia Facebook, utakuta kwamba tuna ukurasa pale. Ukiwa na swali, kwa sababu tunajua kwamba mambo haya tunayasema yataibua maswali. Ukiwa na swali lolote, nenda Facebook, angalia Hope Channel Kenya ama Uchambuzi wa Biblia, tuandikie swali lako pale. Ama sivyo, andika ujumbe mfupi kwa nambari unayoona kwenye runinga yako, alafu tuulize swali utakalo, ama tupe pia, unaweza tupa mawazo pia. Sisi si eti sisi ni viroja ambao tunajua sana. Sisi si viroja wapya. Kuna watu ambao washapita mbele yetu na wanajua mambo haya kutuliko.
Kweli.
Na hapa sisi ni kuchaguliwa tu, ni bahati hata tunaongea nawe kupitia kwa runinga. Kazi hii ingefanywa na wachungaji wakubwa na ingefanywa na watu wakubwa ambao wanajua Biblia kutuliko. Lakini ni Mwenyezi Mungu kwa neema yake tu ametuchagua.
Kweli.
Na walimu, kuna mambo ambayo mliongea juu yake. Ningependa pengine tu kidogo tu tuyagusie ili tuende katika mipaka. Na jambo ambalo ninataka kusema ni hili. Unajua kuna wakati mwingi katika kanisa unakuta watu wakichaguliwa wazee wanataka kuongoza na kifua sana.
Nguvu zao.
Unajua haswa kama vijana kama Watabnacha ukichaguliwa wanaanza kuona wamefika.
Oh, wanasema thorax.
Na mwishowe wanaanza kudhalilisha watu wengine na kuwadharau watu wengine na kuona watu wengine hawafai.
Kweli.
Na hata kuna wakati wachungaji wetu, wachungaji mnisamee lakini nitaongea juu yenu. Unakuta kwamba kuna wakati mchungaji pengine kuna jambo linastahili kufanyika, lakini hayupo kwa sababu pengine wilaya yake ni kubwa, ana makanisa mengi.
Kweli.
Sasa kwa sababu amechelewa kwenye makanisa mengine, hajafika, anasema jambo hilo lisifanyike mpaka nije.
Unapigwa breki.
Sasa unakuta mambo ya kanisa na majukumu ya kanisa kwa jamii yanacheleweshwa kwa
Yanakwama.
Yanachelewa.
sababu ya uongozi. Mwishowe kazi haifanyiki. Wazee wanataka kufanya jambo, lazima wangoje mchungaji. Mchungaji naye yeye ni mtu ambaye ni iron fisted. Sasa lazima mambo yote yafanyike vile anavyosema.
Vile anavyotaka.
Na shida kubwa pia ni hii. Saa zingine tunakuta mchungaji ama mzee hana maono.
Hata
Unaona? Na bado anataka mambo yake yafuatwe, na kila mtu akiangalia anajua huyu mchungaji hana
anatutapeli.
Tunaenda pabaya.
mbele. Ile huwa tunasema tukimwangalia hatuoni light at the end of the tunnel.
End of kweli.
Sasa tunashindwa, tutapotelea kwenye hili giza
Tukiona.
ndani ya shimo hili. Sasa kidogo tuna shida.
Kubwa.
Mwalimu, pale hapo mali unaingia kwamba jambo la msingi kuhusiana na utawala ambao Mungu alikuwa anapeana binadamu, kulikuwa na mambo mawili. Kulikuwa na uwakili, kulikuwa na upendo.
Ndio.
Kule kukaa na kufanya yale mazingira ya kuyafanya yawe mazuri, ilikuwa ni kama hali ya uwakili, kulikuwa na uwakili fulani pale na kulikuwa na upendo fulani.
Ndio.
Kwa hivyo unapotizama viongozi wa makanisa, kwa sababu ni vitu ambavyo vimeenda hata katika maidara, unapata kiongozi wa idara, mchungaji, mzee wa kanisa, yani yeye mpaka ile siku atakuwa ndio mtapita.
Ndio jambo litendeke.
Hata kama mlikuwa mnataka kununua hata pengine
Hata kipaza sauti tu.
kipaza sauti cha kanisa kimeleta songo
Na mnataka
Tatizo kidogo.
mbwingo, unataka mtengeneza mambo, wewe unakuja unasema tufanye hivi, mchungaji anasema mpaka nije,
mtengeze mambo.
Si kuwepo.
si kuwepo
Kwa hivyo
Kutumia shilingi 3,000.
3,000 tu tutatoa tu tutanunua jambo hili. Nadhani pale ndio tunasahau kwamba kwa sababu hata kuwa wakili ni katika hali tumesema pale nyuma kwamba kuna unyenyekevu fulani. Unasema kwamba mimi nimepawa, sikustahili.
Unajua Musa aliambiwa na wazee, akaambiwa chagua wazee. Unaona? Na ukiangalia hapa katika Matendo ya Mitume 7 wakasema chagua
Wakusaidie.
Chagua.
mashemazi. Unaona? Kwa sababu kazi hii si yako peke yako bana.
Si yako peke yako.
Ni sote sisi.
Asante. Walimu, ninajua watu wengi wanataka utawala kama Waisraeli walikuwa wanataka mfalme ambaye wanamuona kama vile walivyochagua Sauli, wakaingia shida.
Ndio.
Na anatumia nafasi ya utawala kuwanyanyasa wao.
Kunyanyasa watu.
Abuse of power.
Na walipawa hata onyo kabla. Wakaambiwa huyu atawatua wana wenu, atawafanya wanajeshi, atachukua binti zenu, binti zenu atachukua mashamba yenu.
Watakimbia mbele ya magari yake, atachukua mashamba yenu.
Si mnataka mtawala, mnataka mtu ambaye mnaweza kumuona hivi. Nadhani hiyo shida ilikuwa ni tatizo kubwa kwa Waisraeli.
Hiyo ni Samueli wa kwanza 8 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio. Na inakuja mpaka hata wakati wa Kristo, hata leo tunataka hao watu ambao
Hata leo wanaonekana
Tunawaona.
wanaonekana wako na mvuto, watu ambao wanasemekana kwamba wakisimama wanavuta, wana uvuguvugu fulani, wana
wako na mvuto. Unajua nikiangalia katika nchi yetu ya Kenya kuna watawala wengi sana wa kisiasa haswa ambao wana ulumbi, wakiongea unasikia, lakini hakuna kitu wamefanya kwao
Bas. Hata
Hamna,
juu hawana mipango, hawana
hawana makadirio, hawana kusudi hasa.
Alipo
Unajua hata hapo ndio wanajiuliza saa zingine kwamba kuna watu wengine wanafurahia tu kuitwa
Hawa ndio Adamu hawa.
mtawala.
mtawala, ila Anatawala nini? Mtawala hewa. Kwa sababu yeye
Mhm.
Mm.
yupo tu pale, bora ameitwa mtawala. Ila hakuna maazimio, hakuna mambo, hana ruwaza yoyote.
Anaridhika.
Unasema mtawala hewa, nikamkumbuka Magufuli. Mwalimu Kanari, sisi katika utawala wetu tuna mipaka.
Naam. Kweli.
Endelea mwalimu.
Ninashukuru. Yaani kumbe Mungu huyu kama tulivyosema ni Mungu ambaye anafanya mipango yake.
Mm.
Amempa mwanadamu utawala.
Ndio.
Ndiyo, lakini alijua fika mwanadamu huyu katika utawala wake lazima niweke mipaka, maana pasipo hiyo atakuwa Mungu.
Mm. Mm. Atavuka.
Atavuka. Na hilo ni tatizo kubwa. Na katika utawala sasa swala zima la uwakili linaingia hapa ambalo Mwalimu Tabunacha amelizungumzia.
Mm. Mm.
Sasa Mungu amemweka mwanadamu bustanini Edeni.
Ndio. Mm.
Amempa matunda yote ya miti yote waweza kula, lakini akaweka mpaka, mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Mm. Mema na mabaya. Ndio.
Mungu hakuweka mti katikati ya bustani.
Mm-mm.
Maana kule katikati ya bustani miti ilikuwa ni miwili.
Mm.
Kuna mti wa uzima wa milele na mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Mm-hmm. Wa mema na mabaya.
Kwa hivyo Mungu alisema usile huo wa ujuzi wa mema na mabaya, akaweka mpaka.
Mm. Mm.
Kumbe ilikuwa ni kwa ajili ya faida yao, waishi uzima, waishi milele, wawe watawala milele na wawe wakisema na Mungu.
Mm. Ndio. Mm.
Lakini sasa yule mwovu akaja, kama unavyojua, akaharibu mpango wa Mungu, akavuka mpaka, akamwambia mwanadamu waweza kuvuka mpaka huo, na sasa tunapata tatizo.
Mm.
Kumbe kila alichosema Mungu ni hakika, na mpaka alokuwekea ridhika nao.
Mm.
Sasa tatizo la mwanadamu anataka kuvuka kujua, anasema curiosity killed the cat.
Mm-hmm. Mm.
Kule kwa nini kumeenda hivi? Na mambo haya yameendelea tu siku zote, kutaka kujua, kutaka kujua kila ambacho hustahili.
Mm. Mm.
Sasa ni kuvuka mipaka.
Sasa kuvuka mipaka. Mm.
Sasa nataka niweze kuleta mfano huu. Mungu amemtokelezea Musa bustanini, kule kwenye bushi linawaka moto kichaka.
Mm.
Anamwambia sikiliza, kuna mpaka hapa, mahali uliko ni mahala patakatifu, ondoa viatu na usisonge zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe Mungu huyu hataki dhambi. Ameweka mipaka ya utawala. Hebu angalia, kuna hili sanduku la agano linaondoka, akasema mtu asiliguze.
Mm. Mm-hmm.
Alafu wadhambi wale, nafikiri mnawajua,
Ilikuwa Walawi 20:10. Ilikuwa inasemekana kwamba ni makuhani tu wanaweza ligusa, ndio.
makuhani. Hiyo ni mipaka. Mungu amesema mambo yake lazima yafanyike hivyo.
Mm.
Alafu watu wakasema linaanguka.
Acha tuliokoe.
Hapo ni Samueli wa pili 6. Unajua walikuwa vijana wawili wa Aminadabu ule ambaye alikuwa
Vijana wawili.
Abiu.
Ni kweli.
kuhani mkuu. Alikuwa Abihu na Nadabu. Alafu Abihu na Uza. Wawili. Sasa Uza akaangalia sanduku unajua lile gari lilikuwa limekungua. Sasa lilipokungua akaona niguse litaanguka ili sanduku,
Inaelekea.
Ngoja nilisaidie.
akagusa.
Mpaka wa Mungu akaenda kuupita, kulifanyika nini?
Unajua akafa.
Akafa.
Mm.
Kumbe Mungu akisema mipaka yake, unapoipita kuna tatizo. Nataka tu nilete mifano hai ili mtazamaji aweze kunipata vizuri.
Mm. Mm.
Nampata hapa bwana aitwaye Belteshaza.
Mm.
Mungu ameleta, ametia wakfu vyombo vyake.
Unajua Belteshaza mambo yake, unajua hapo mwanzo ule mfalme wao Merodaki ule wa Israeli, wa Yahudi aliposhikwa mateka.
Merodaki.
Sasa wale unajua kina Nebukadnezar walikuwa ndio maamiri jeshi.
Ndio hao.
Wakaja wakachukua vyombo vyote katika hekalu wakaenda navyo, wakaviweka katika nyumba ya kifalme.
Yeah.
Sasa unajua baada ya Nebukadnezar kufa, huyu jamaa aitwa Belshaza ambaye alikuwa mjukuu akawa ndiye amechukua ushukani. Na unajua kazi yake ilikuwa ni mvinyo,
Ni mvinyo tu.
Nabugia tu.
kukuwa na wakati mzuri katika lugha ya kisasa.
Kujienjoy.
Sasa ndipo alipoonja katika Danieli 5 akasema, alipoonja akasema, na unajua wazee wangu walikuwa na upumbavu sana.
Kuna
Kuna vyombo hapa nashinda, mbona?
Wameweka tu.
Hebu vilete. Endelea mwalimu.
Alipovitumia chanda cha Mungu kikaandika.
Mm. Mm.
Yaani kumbe unapopita mipaka ya Mungu kuna matatizo. Mungu ameweka mipaka.
Mm.
Mpendwa sikiliza, huo ni mfano wa mambo yaliyopita.
Ndio.
Mfano hai leo hii. Mungu ameweka mipaka kwa ajili ya mavazi.
Mm-hmm.
Anasema unapoingia hekaluni, tembea vizuri, vaa vizuri, usije ukaonyesha uchi wako Mungu akakupiga.
Mm.
Lakini sisi Tumevuka mipaka, tunatembea tu bure bure.
Tunavaa handkerchief. Unasema ni skirt.
Tunavaa vitambaa neti neti hizi ndio mtu anavaa akija kanisani. Tatizo limeingia katika hali ya mavazi. Ukiangalia ulaji, tumevuka mipaka, tunakula hawezi akala, yani hata
Unajua kuna watu wanakula vitu hata umbwa haiwezi kula.
Hata nzi mwenyewe hawezi.
Hawezi.
hawezi hata kutua pale juu.
Hawezi.
Yani
Hata panya ataona atawacha.
mtazamaji, tumevuka mipaka katika hali zote.
Lakini sisi twala.
Na sasa baada ya kuvuka mipaka kuna madhara, yani consequences. Tunapata magonjwa, tunapata mapigo ya hapa na pale. Mungu ameweka utawala huu na akaweka mipaka kwa sababu hiyo.
Mwalimu Tabnacha, tunakuta kwamba wana wa Israeli Mwenyezi Mungu kaitwa Musa na akasema wana wa Israeli wafue nguo zao katika Kutoka 19 na waje wanikute kwenye mlima.
Aha. Kweli.
Wanapofika kwenye mlima anasema wasiukanyage huu mlima, wakae kule kando. Mungu aliposhuka akaugusa mlima, hata mawe yaliporomoka yakateremka, yakauzinga uzingira ule mlima, yani hata haungevuka.
Ule mlima. Kweli.
Yani Mungu aliyeumba paka mawe, mawe yanamtii. Sasa hapo ukianzia sasa Kutoka 20 mstari wa kwanza,
20.
Aha.
Biblia inasema na Mungu akanena mambo haya yote.
Ehe.
Hapo sasa mwalimu.
Amina mwalimu, mipaka inazidi kudhihirika.
Mambo mazuri.
Ndio.
Mipaka inazidi kudhihirika na Mwenyezi Mungu anatupatia kabisa kwamba kuna haya mambo fulani fulani lazima mtende. Mnataka uhusiano, tuweze kuwa na uhusiano bora. Kwa sababu hata ukiangalia pilika pilika za kukutana kule, walikuwa wamelia, wanataka kumuona Mwenyezi Mungu, wamechoka. Musa ananena peke yake naye, mutuitie aje atuongee.
Hatuamini.
Hatuamini, mwambie aje tuongee na yeye tusikie Bwana hizi ama ni hekaya za Abunuwasi. Na walipokuja Mwenyezi Mungu anafunua sasa hali ya mahusiano kwamba mnataka mahusiano na mimi, basi kuna mambo fulani haya lazima muyatekeleze. Na Mwenyezi Mungu anaitoa sheria yake.
Ndio.
Unasema kwamba nipo hapa na vipengee tu vya upendo 10. Mimi naviita hivyo. Mimi siviiti kama sheria, mimi naviita vipengee vya upendo 10. Kwa sababu ukiangalia kuanzia ya kwanza ni upendo tu.
Anasema mimi ndimi Mungu, usiwe na miungu mingine.
Mimi ndio.
Alafu ya pili anasema usijifanyie
Usijifanyie.
Sijifanyie
sanamu ya vitu mfano wa vitu vilivyoko juu mbinguni, wala vilivyoko chini duniani, wala vilivyoko majini chini
wala au
Chini.
ya mbingu.
usivisujudu.
Sujudie.
Usivisujudie wala kuviabudu, kwa maana mimi mambo matamu.
Mimi Bwana wako ni mambo matamu.
Mambo mazuri.
Anashuka chini zaidi, anazidi kukwambia usilitaje bure jina lake.
Kwa maana hata muhesabia mtu alitajaye jina lake bure kwamba
Kuwa hana hatia.
Hana hatia.
hana hatia. Ah, we.
Kisha anaingia kwamba ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Ikumbuke.
Uitakasi
Anaingia katika mahusiano sasa ya watu kwa watu, kwamba usitamani, usiheshimu baba na mama, usitamani mali ya mwenzako, usiue, usiibe.
ya watu kwa watu. Uheshimu baba na mama.
Yani yote haya ni mambo ambayo unaambiwa mwanadamu ili uweze kuwa salama.
Usiseme uongo.
Ni vipengee tu vya upendo
Ehe.
Ni mipaka.
Mwenyezi, ni mipaka ukiangalia katika hali nyingine, na Mwenyezi Mungu anajaribu kumpatia mwanadamu na anamwambia kwamba ukifanya hivi itaweza kukusaidia, hautakuwa kama baba yenu Ibilisi ambaye alitamani akapita mipaka, alitolewa mbinguni akatupwa ardhini na akawa sasa ni mtu ambaye anamangamanga, hata akienda mbinguni anasema nimetoka kuzurura hapa na kutangatanga hapa.
Kutangatanga kwa duniani.
Kwa nini ndugu yangu nataka kutangatanga hapa na pale kama Ibilisi? Eti mimi niko hapa niko kule. Mwenyezi Mungu amekupa mpaka kwamba fanya mambo haya na tutakuwa na uhusiano mwema kati yangu na wewe. Lakini kwa sababu ya ujuaji mwingi tunaingia na jinsi Mwalimu Kanari ameweza kuongea, unavuka mipaka.
Unajua,
Hata wazee nimeambiwa wanavuka mipaka hata katika ndoa.
ndio.
Na inaleta shida kubwa katika familia.
Kubwa sana.
Wamama wanakuja wanapiga mayowe, na unajua ni yowe ambayo linashuka madaraja.
Ndio.
Mama akipiga yowe linaathiri mtoto, mtoto anapiga yowe linaathiri kizazi, na unagundua kwamba inakuwa tena ni maisha ambayo hayana mpango.
Unajua? Aha.
Sasa unajua kuna watu pia wamesema Yesu alipokufa msalabani mipaka ilitolewa. Sasa kumaanisha, unajua sasa tukisema sheria zilitoka ni sawa na kusema mipaka haiko tena.
Mipaka haipo.
Sasa kumaanisha Mwenyezi Mungu hana mipaka tena. Unajua mimi naona nchi ya Kenya ina sheria, lakini tunasema kwa Mungu hakuna sheria. Unajua kuna mambo mengine hata akilini hayaingii.
Hayakai.
Unajua hata katika constitution yetu hii katiba, ukiangalia vizuri
Mhm.
Sema new, anza na new constitution.
Mpya ile ambayo tuliadhimisha mwaka 2010, mpya ni mpya.
Usije hiyo constitution ni ya kwenu. New constitution, endelea mwalimu.
Nashukuru. Katika katiba hii mpya wamekatibu kwamba sheria hizi au vipengele hivi vya upendo hasa kuanzia ya 5 hadi kule mwisho ya 10 vinaashiria vipengele vya Mungu.
Ya 10.
Hii mipaka hii kwamba sheria inasema usiibe, ukiiba unahukumiwa. Mambo haya yote yamekatibiwa katika sheria. Kwa hivyo kama mwanadamu alichukua sheria za Mungu akaziweka ziweze kumsaidia mwanadamu, je, Mungu angeziachilia mipaka hii?
Mhm.
Tatizo ni kwamba katika Ufunuo wa Yohana 13 sasa amekuja yule mwovu
Ndio.
Mhm.
ambaye anataka kuonyesha kwamba mipaka iliondolewa.
Mhm.
Kwa hivyo anataka kukuficha ili uvunje mipaka ya Mungu pasipo kujua. Anasema atawalazimisha wakubwa kwa wadogo kumwabudu na kumsujudu yule mnyama. Yaani katika utawala wake atapita mipaka ya kuwalazimu watu walioumbwa na Mungu kwa mfano wake kufanya mambo yasiyo ya kiungu.
Ndio. Mwalimu Tabnacha, mtu ama sisi tumepewa jukumu la kuitunza nchi
Mhm. Mhm.
Aha.
katika utawala wetu.
Kweli.
Ndio.
Ndio mwalimu.
Asante. Tumepewa hilo jukumu ukisoma katika Mwanzo 2:15.
Tunasema Bwana Mungu akamtwaa mtu huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Mhm. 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 Mhm.
Aha.
Asante. Mwanadamu anapewa ule uwezo wa kuweza kutunza mazingira, kuhakikisha kwamba yako vizuri.
Ndio.
Na anapofanya hivyo unaona kwamba kila kitu kinaendana vizuri. Hata wanaweza kupishana na wanyama na hakuna lolote. Lakini wakati ambapo wanaingia katika dhambi, kisha lile jambo sasa linakuwa gumu. Tena lile jukumu la kuweza, yani wakati ambapo ametenganisha uhusiano wake na Mungu, basi lile jukumu tena linakuwa mzigo.
Ndio, inakuwa shida tena.
Inakuwa shida. Lakini wakati ambapo alikuwa na Mungu pamoja, ilikuwa rahisi kuweza kuyalinda mazingira na kufanya matakwa ya Mwenyezi Mungu. Lakini anapoingia katika uasi, katika dhambi, kisha linakuwa jukumu zito.
Ndio.
Na ndio vile vile hata nasi kwamba katika ulimwengu ambao tunaishi siku hii ya leo, jinsi ilivyotokea kwa Adamu, tumewacha mahusiano na Mwenyezi Mungu, tumemkataa yeye aliye kweli na amini, tunataka kujifanyia mambo kivyetu.
Kweli.
Na tumejikuta tumejiingiza katika miba mingi, tumejitunga na tumejiletea maafa mengi kwa sababu tumekataa kumsikiza Mwenyezi Mungu, tumekataa kumsikia yeye aliye suluhu. Na kuna wakati mchungaji Mbwana alikuwa anahubiri kuhusiana na mazingira na akasema jambo zuri kwamba mara nyingi tunadhani pengine kwa sababu kuna utovu, kuna mazingira yamekuwa machafu, watu wanapata magonjwa, pengine tunadhani pengine daktari atatusaidia, pengine tutumie teknolojia, tufanye uzinduzi fulani. Hata jana walikuwa wanatoa lile tangazo watu wa NASA kule Marekani kwamba ni miaka mitano sasa tangu watupe jambo walitupa kidude fulani katika sayari ile ya msharazi, wanaita Jupiter.
Mm. Ndio.
Na walipotupa kule wanasema ni miaka 5 sasa imewasili. Ni kana kwamba wanajaribu kubaini kunaendaje pale, huenda kukawa na maisha. Yani watu wanajaribu kutafuta njia mbalimbali. Tumejaa huku, kuna kwengine.
Tunajua kunaweza kuwa kuna sayari ambazo zina watu sisi ambazo lakini hawakuanguka katika dhambi.
Ndio. Kweli.
Lakini akili yetu, na kuna mipaka Mungu aliweka kwamba hatutajua mambo fulani mpaka siku ile atakapokuja.
Mhm. Kuna mengine ni magumu kwetu, ila unapata kwamba tunadhani hizo ndio suluhu. Lakini alisema vizuri mchungaji kwamba jambo shida kubwa, hizo zote ni dalili. Shida kubwa ni dhambi. Ni dhambi, na tumekataa kumsikiza Mwenyezi Mungu, na tukimsikiza yeye na tukubali uongozi wake, nadhani itakuwa rahisi kwetu hata kulinda mazingira.
Unajua shida ya ulimwengu huu ni dhambi.
Mhm.
Ndio mimi hujua hata mtawala yupi atakayekuja nchi hii yetu ya Kenya hawezi kusuluhisha shida ya nchi hii.
Mhm. Mhm.
Shida ya nchi hii si maji, si mvua.
Mhm.
Shida ya nchi hii si njaa.
Hata
Shida ya nchi hii ni dhambi.
Mhm.
kweli
Na dhambi atakayesuluhisha ni Kristo tu.
Mhm.
peke yake.
Sasa unajua watu wanang'ang'ana, wanakimbia huku na kule. Utakuta kampeni ambayo inakuja hiyo mwaka 2017 2017.
Ya uchaguzi huu.
Watu watakimbia na ndege na helikopta huku wakituambia mambo haya yote, lakini hawatasuluhisha shida hii mpaka Kristo atakapokuja.
Mm-hmm. Ina mwenyewe.
Unajua watu nao hawaangalii majira, hawaangalii Biblia, na Wakristo wengi wanaongea tu lakini hawaangalii Biblia.
Mm. Kweli. Mm.
Na kidogo tu kuna kipengee
Nafikiri hapo kwa kufunganya tu ili mwalimu, muda wetu kidogo umekwenda, lakini
tu kimoja. Unajua pia kuna ile jambo la kulinda mazingira na kuhakikisha kwamba tumeweka vizuri. Pana uungu pale unaweza tokea sanamu fulani kwamba sasa umekuwa mwana mazingira, sasa umechukua ulimwengu ni kama sasa Mungu wako. Hapo nadhani kuna wazungu wanasema kuna there's a thin line. Na unaweza potoka sasa uanze kudhani kwamba basi sasa kwa sababu mimi ni mwana mazingira, ulimwengu sasa umekuwa ni kama Mungu wako sampuli fulani.
Mm.
Nadhani tunapoashiria pale na tunapolinda mazingira tuyalinde tukiwa tunamtii Mwenyezi Mungu. Lakini kama tutayalinda ili kuyaweka ni kama sasa ni kifaa fulani ama ni Mungu fulani katika hali fulani, kwa sababu kuna wana mazingira wengine wamekuja na semi zingine za kimapinduzi ambazo zinaleta mambo ambayo si mazuri.
Mwalimu Kanari, asante Mwalimu Tabnacha.
Naam.
Mwalimu Kanari, tunakuta kwamba hata sisi Wakristo unakuta pengine tunaishi katika nyumba fulani fulani, kama nyumba za ghorofa, unakuta mtu ameweka uchafu kwenye karatasi ya hii nylon, alafu anaitupa kwenye dirisha inaanguka nje.
Mm-hmm.
Huko ni kuharibu mazingira.
Kweli.
Na kuna mambo mengi ambayo tunayafanya kama watu.
Mm.
Unajua hata kama nchi yetu ya Kenya tunasema kule Mau na kule kwingine, huko ndiko maji yetu hutoka,
Ndio
Chemchemi ya maji.
mvua na kila kitu.
shina la maji, ndio.
Watu wanaharibu tu. Lakini ukisoma katika Ufunuo wa Yohana 11:18,
Mm-hmm.
Ndio.
hapo kipengee cha mwisho inasema Yesu atakuja kuwaharibu wale wanaiharibu nchi.
Waharibio nchi.
Bila shaka.
Bila shaka. Sasa tunakuta kumbe mambo tunayafanya leo tunaweza ona kama kuua mtu ndio dhambi, kumbe pia kuna dhambi tunafanya katika hali zetu za kuto
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unaweza kwepa neema.
kuchunga mazingira.
Unaweza kwepa neema, lakini mwanzilishi wa neema akija, utaadhibiwa.
Ni kweli. Utatoa hesabu. Sasa tunza mazingira, hilo ndilo jambo kubwa.
Utatoa hesabu.
Nataka tu uweze kufahamu kwamba mwanadamu alipowekwa bustanini kuitunza, huyu Bwana Hekima Suleimani anasema katika Mhubiri 9:10 kwamba fanya kazi yoyote mikono yako itakayoifanya, itakayopata, fanya kwa bidii, maana kule uendako hamna kazi.
Ndio.
Sasa kuna watu wanazembea tu, hawafanyi kazi, wanataka tu kula. Paulo anasema usile kama hujafanya kazi, mpendwa. Sasa Wathesalonike wa pili hapo.
Thesalonike.
Sasa sikiliza kidogo hapa. Katika hali ya kutunza mazingira, asante, ni kwamba Yesu Kristo alipenda kwenda mlimani.
Kwa haraka mwalimu.
Sasa nimejaribu kuchunguza ni kwa nini. Mi nimepata nafasi ya kwenda mlima Kilimanjaro kule Tanzania, nimetembea tembea kukwea milima hapa. Wengine kama Tabnacho wamekwea vijilima tu vya hapa Ngong Hills.
Wacha nisiseme.
Lakini katika mlima kuna mazingira yaliyo mazuri, miti ya kupendeza, ndege wanatulia kule juu, kuna
Ndio.
Ndio.
maua ya kondeni. Kumbe nikagundua wanasaikolojia wanasema ukienda kwenye mazingira yaliyo matulivu, akili yako msongo, yani stress, inatulia. Iwapo ulikuwa na matatizo katika mwili, ukiingia katika mazingira haya unasikia kweli. Ndio maana kumbe Yesu alipata nafasi nzuri ya kuomba. Hasa wewe unatulia tu kwenye mazingira ambayo si mazuri, ni tatizo. Panda miti, panda maua, chunga pale. Na jambo jingine, kule kwetu nyumbani nimeona watu wanaishi katika nyumba hawapigi deki. Nyumba ambazo ukiingia unapiga chafya. Hiyo ni hatari. Wengine hawavai mavazi yao machafu tu siku zote.
Blanketi lile la Raymond halijaoshwa.
Mtu ananuka mapera.
Mambo yao mabaya. Sasa anasema katika utunzaji
Haieleweki.
Nasema mapera ama vitunguu.
wa ardhi ni jukumu alopewa mwanadamu katika hali zote za kimaisha. Si kondeni tu, lakini hata katika mwili wetu.
Mwalimu, kurejesha utawala, kurejesha utawala.
Mm. Mm-hmm.
Nafikiri katika siku ya mwisho pale nataka tu kwa dakika moja tu mwalimu.
Naam. Niweze kufunganya hivyo. Katika kurejesha utawala Tunamwona sasa mwanadamu Adamu wa kwanza alipoteza kwa sababu ya kutotii mamlaka ya Mungu.
Ndio.
Sasa anapokuja Kristo anafanya mambo mawili. Anamkomboa mwanadamu ambalo ndilo jukumu kubwa sana katika dunia hii.
Ndio.
Baada ya kumkomboa sasa anamrejeshea utawala huo. Na utawala huu haufanyiki sasa. Unafanyika Kristo atakapoleta ufalme wake, atakaporejea mara ya pili.
Amina.
Ndio tunajaribu kutawala kwa sababu tumekombolewa, lakini utawala kamili atakaporejesha ufalme, atakapokuja mara ya pili, bila shaka huo utawala kwa mwanadamu utakuwa ni hakika.
Ndio.
Vile vile uweze kujua kwamba anasema Kumbukumbu la Torati kwamba yeyote ambaye anamdhalilisha mtu maskini
15 kuanzia mstari wa 7
ni hatari sana. Maskini mnao mpaka siku ya mwisho, watakuwepo, walishe, wavike.
Ndio.
Huko ni kuonyesha kwamba unarejesha tumaini kwa watu walio kaga.
Asante. Mwalimu Tamna, mawazo yako ya mwisho mwalimu.
Nifunge hapo tu mwisho nikisema hivi katika Warumi 6:14 amesema kwamba dhambi haitawaangamiza wala hamtakuwa watumwa wa dhambi milele, kwa sababu hamko tena chini ya sheria bali chini ya neema.
Milele.
Na Kristo anasema pia katika Mathayo 16:32 33 kwamba changamkeni jamani, nimeishinda dunia. Na huo ndio mahali ambapo anaenda kututoa. Tumekuwa watumwa wa dhambi, tumekuwa chini ya utawala wa dhambi, lakini Kristo anatudhihirishia kwamba anakuja kututoa, na anapotutoa basi Yakobo 1:27 anasema dini iliyo safi, dini inayostahili
Aha, ndio hii.
Ndio.
ni kutembelea walio wajane na mayatima. Tumesema kwamba kauli mbiu ya robo hii tunaongezea kwamba jukumu ama majukumu ya kanisa katika jamii.
Kweli.
Sasa Kristo si ameturejeshea utawala, si ametupa tena umakini?
Ndio.
Kwa nini nasi tusitoke nje tuwaonyeshe wengine pia, tuwalete katika nuru hii ambayo tunafurahia siku ya leo?
Amina. Mtazamaji, nafikiri mambo haya yameweza kueleweka kwamba sisi katika Kristo tumerudishiwa utawala. Na huu utawala tuliopewa ni utawala wa kutenda. Na pia tumepewa jukumu. Unajua Kristo anasema atakuwa nasi, kumaanisha kwamba kazi yote tunayoifanya hii Kristo atatuongoza katika kuitenda. Na tuna majukumu makubwa kama Wakristo kuwaelekeza watu katika hali inayofaa. Lakini pia katika maisha yetu, hivyo basi inatakana iwe mfano. Tunastahili kuishi maisha ambayo ni mfano kwa watu. Na ndio tulikuwa tunasema kwamba hata kama unaishi katika eneo fulani, watu wanastahili kuona unayalinda mazingira, wanastahili kuona unafanya bidii katika kazi yako, ndio wajue kwamba ujira wako si wa wizi, ujira wako si wa kupata hivi kiholela, lakini umepata ujira wako katika jasho lako. Hivyo utakuwa umetoa picha nzuri ya Ukristo. Na pia mpendwa, unastahili kuonyesha Kristo mwenyewe katika kila kutenda kwako, ili watu wanapokuona wakatamani huu Kristo, hata wao wakaingia katika himaya hii ya utawala. Hivyo basi mtazamaji, najua jambo hilo limeeleweka na ni zuri mno. Tumefika ukingo wa kipindi chetu na tunashukuru umekuwa nasi. Kabla tufunganye, tunamuomba mwalimu wetu Kanari ukatufungie kwa ombi.
Tushukuru. Baba wetu Mungu Muumbaji, wakati huu umeturuhusu kuyatafakari makuu ya utawala. Asante kwa neno lako, neno lenye tumaini. Alipoanguka Adamu, uwezo wote wa utawala ukatoweka, lakini kwa sababu ya upendo wako ukaleta mpango wa wokovu wa kuturejeshea utawala huu. Tunakusihi tuenende na jinsi unavyokusudia katika maisha ya mwanadamu. Vivyo hivyo tunasihi ili tuwe mwanga katika jamii, katika matendo yetu, katika kuwahudumia wote wanaotuzingira, tukiwasonda kidole kwako ewe Mwokozi wetu. Uwe nasi, uwe na mtazamaji, mbariki kweli kweli, tuyatekeleze mapenzi yako, ni ombi letu katika jina la Kristo aliye mwombezi wetu.
Amen.
Amen. Asante walimu kwa kazi nzuri.
Amen.
Tunashukuru.
Mtazamaji, tunakushukuru kwa kuwa nasi na tunakuombea Mungu awe naye akakubarikia, uwe na wikendi nzuri. Usiende mbali, bado kuna vipindi vingine vizuri. Mungu akubariki.
Amen.